Habari, karibu sana kwenye kipindi cha Dada segment ya jikoni. Mimi ninaitwa Malkia na leo nitakufundisha jinsi ya kupika biriani ya kuku wa kienyeji, rahisi na simple sana kuandaa. Kwenye mitandao ya kijamii unanipata kama Malkia Foods, na ninaamini baada ya kipindi hiki utakuwa umejifunza, umefurahia, lakini pia utapika, utaenjoy na familia yako. Karibu.
Kwenye kupika biriani tuna mahitaji kadhaa ambayo tutayahitaji, na mahitaji yetu ni haya hapa.
Tuna giligilani ya majani, viungo kadhaa ambazo ni pilipili manga, giligilani ya unga, binzari nyembamba pamoja na garam masala. Alafu tuna kitunguu swaumu na tangawizi, tuna vitunguu maji vya kutosha kwa sababu kama unavyojua biriani ni vitunguu maji. Tuna nyanya pia za kutosha, tomato paste, biryani masala, viazi mbatata ama viazi mviringo kiasi, pamoja na kuku wa kienyeji ambao ndo tutamtumia leo kwenye kupikia, mafuta ya kupikia pamoja na yogurt ambayo haina ladha ama plain yogurt. Unaweza pia ukatumia maziwa ya mgando pia ni sawa. Step namba 1 ama hatua ya kwanza, tutaanza kwa kuchemsha kiasi nyama yetu ambayo kwenye sufuria ama pressure cooker utaweka nyama, chumvi kiasi, vitunguu maji kiasi pamoja na kitunguu swaumu na tangawizi. Alafu tutachemsha kiasi dakika 5 au 10, usiache ikarojeka kwa sababu pia tutarudi kuipika kwenye rojo yetu ya biriani. Wakati ikiendelea kuchemka, tutaenda na step namba 2 ama hatua namba 2 ambayo tutaanza kwa kukaanga vile viazi vyetu pamoja na vitunguu maji. Kwa hiyo tutamimina mafuta yetu jikoni, yakipata moto tutaweka viazi mbatata vyetu ama viazi mviringo na tutavikaanga kiasi tu dakika 3 mpaka 5. Yaani unavikaanga tu vipate ile ngozi ya chini, lakini usivipike mpaka vikaiva ama kuvikaanga mpaka vikaiva. Navyo tutavitumia kwenye rojo yetu, kwa hiyo vitamalizikia kuiva baadaye. Hii hapa ni nyama yetu iliyochemka kwa kiasi dakika 5 hivi mpaka 8, alafu tutaichanganya vizuri na kisha tutatoa, tutaweka kwenye sufuria ambayo tutapikia rojo ya biriani. Viazi vyetu hapa vimeshaiva kiasi dakika 5 ama tuseme ile ngozi ya juu, lakini ndani havijaiva. Tutavitoa kwenye mafuta, alafu tutaendelea kwa kukaanga vitunguu maji vyetu kama nilivyosema hapo awali. Tutakaanga vitunguu vyetu mpaka tupate viwe vimekuwa rangi nzuri ya kahawia ama golden brown kama unavyoona hapa. Ukishaona vimekuwa hivi, basi utavitoa kwenye mafuta na utaweka kwenye chombo cha kutoa mafuta ili vikauke vizuri. Ninashauri usikaange vitunguu vyako mpaka vikaungua kwa sababu vitaharibu ladha ya rojo yako ya biriani. Baada ya kufanya hivyo, tutaingia hatua namba 3 ambayo tutaanza kwa kuandaa mahitaji yetu ya rojo ya biriani, na kwenye blender yako utaweka nyanya, vitunguu saumu vizima, giligilani, tangawizi, afu utaongeza maji kidogo na utasaga iwe katika mfumo wa uji, yani ulainike kama hivi unavyoniona. Baada ya hapo tutatoa na hii nyama yetu tumeweka kwenye sufuria ambayo tutapikia rojo. Tutamiminia mchanganyiko wetu wa nyanya, alafu tutaongeza kipakiti kimoja cha tomato paste. Kisha tutaweka vile viungo vyetu tulivyokuwa tumevitaja mwanzo pamoja na biriani masala. Alafu tutaongeza vitunguu maji vyetu ambavyo tulikuwa tumevikaanga, tutachanganya vizuri kama hapa. Tutamalizia kwa kuweka yogurt, alafu tutachanganya tena. Alafu tutafunika tupike kwa moto mdogo mdogo mpaka ianze kushuka na ianze kuwa kama rojo hivi. Kama unavyoona hapa, rojo yetu imeanza kushuka kiasi. Sasa ni wakati wa kuanza kuweka viazi vyetu mbatata ambavyo tulikuwa tumevikaanga. Hakikisha unapoweka viazi ni wakati ambao unaona sasa ukipika rojo yako itapungua vizuri kiasi na kuwa kwenye uzito unaotaka. Baada hapo tutafunika tuendelee kuiacha inaivia, na sasa tutachukua maji ama supu kama mimi nilivyotumia hapa. Nitaweka kijiti cha mdalasini pamoja na star anise.
Kisha sasa nitaloweka mchele wangu wa basmati na maji ya moto. Ni vizuri ukatumia mchele wa basmati, unakaa vizuri zaidi. Mchuzi wako au maji yako yakichemka, utaongeza chumvi kiasi pamoja na mafuta, alafu utaweka mchele wako ambao tayari ulikuwa umeshauosha na kuloweka na maji ya moto, na alafu tutachanganya kama hivi, kama tunapopika tu wali wa kawaida. Utafunika upike mpaka uone maji yameishia, alafu usigeuze mchele wako ama wali wako. Utaongeza rangi ambayo utaipendelea. Leo mimi nimetumia rangi ya orange na niliweka kwenye maji kiasi. Tutauacha uendelee kukaukia, na wakati huo ROJO yetu imeshakuwa nzito kama unavyoiona hapa, inavutia sana, imekuwa nzito tayari kwa kuliwa kwenye biriani yetu kama hapa unavyoona inapendeza. Baada ya hapo tutaangalia wali wetu baada ya muda ukiwa umekauka vizuri kabisa, ndipo ugeuze. Na ukigeuza utauona unachanganyikana rangi zako kadri ambavyo ungependelea ziwe, kama hivi unavyoona hapa. Rangi yangu nzuri ya nyeupe ama unjano wa mbali pamoja na orange imependeza, na chakula chetu kipo tayari. Tunaweza sasa kusave. Tumesave biriani yetu pamoja na ROJO ya biriani pamoja pia na sambaro. Ama unaweza ukatumia pilipili yoyote utakayopendelea. Angalia inavyovutia jamani, ni tamu sana, na tutaendelea kwa kuonja chakula chetu tuone kina ladha gani. Nina uhakika kabisa biriani yangu ilikuwa tamu sana, lakini kama ulivyoona resipi yangu ni rahisi sana, unaweza ukapika nyumbani na kufurahia. Ninakuhakikishia kabisa utaenjoy sana, familia yako itaenjoy na hautashindwa tena kupika biriani wakati mwingine.
Jamani, biriani ya leo sio kuacha kwenda kujaribu nyumbani at all. Sio biriani ya kuacha kwenda kujaribu nyumbani kabisa. Nikushauri tu usiache kwenda kupika hii biriani kwa sababu ni tamu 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 ajabu. Mpaka wakati mwingine tukutane tena mahali kama hapa siku nyingine. Bye.